Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, watazamaji wapendwa wa channel yetu hii ya Kauthar TV 24 hours, na wale ambao kwamba wanafuatilia kila siku kila dakika, karibuni tena katika kipindi chenu cha dini na mafundisho ya Uislamu ambayo tunaelimishana na vile vile tunakumbushana kwa kadri anavyotuwezesha Allah tabaraka wa taala, kwani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam anatuambia balighu anni walau aya, nifikishieni enyi Waislamu, enyi ndugu zangu, enyi masahaba zangu, hata kama ni aya moja. Bimaana al-amru bitablighi risalati llah, inakuja katika hadithi hii amri ya wajibu wa kufikisha risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa umma, hata kama ni aya moja, hata kama ni hadithi moja, hata kama ni maudhu fupi mujaz almabna, ambayo italeta natija na faida katika umma wa Kiislamu na jamii kwa jumla. Sasa katika dakika hizi chache leo insha Allahu Taala nataka kutaja jambo zima la alqabul, kukubaliwa, yani wajibu wa matendo yetu kupokelewa mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu vile Uislamu leo uko na Waislamu vile leo wako, watu kusukumana motoni na wengine kuhisi kwamba ile pepo ni yao wao tu, Muislamu mwingine hana nafasi. Hebu leo tuzungumzie neno hili alqabulu, yani kukubaliwa baada ya kutekeleza jambo jema, na tuangalie wale wema waliotangulia namna walivyokuwa na khushu kwenye matendo yao na ibada zao na taswira yao ya Uislamu kwa ujumla. Al-Imam Al-Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, siku moja imamu huyu ama mwanachuoni huyu au shekhe huyu, siku moja anasimulia bwana mmoja aliyekuwa wakati wake, nasema indama jaa Sheikh Ibn Baz, kuna wakati ule wakati alipokuja Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala litafsiri qawlihi ta'ala, alikuja kuifasiri, kutaka kufasiri kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio eti amekuja afundisha atoe darasa nzito kubwa asome aya nyingi. Amekuja kwenye class, amekuja msikitini kwa jambo hili Moja tu amekuja kuitafsiri kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gani? Ambayo kauli hii iko ndani ya aya hii iko ndani ya Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu aliposema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Alipokuja Sheikh Ibn Baz kuifasiri aya hii ambapo Allah asema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida, na pindi kumbukeni pindi aliponyanyua Ibrahim misingi ya nyumba, wa Ismailu pamoja na Ismail mwanawe huyu, waliposhikana Ibrahim kumwambia mwana Ismaili, Allah ameniamrisha nimjengee nyumba, nijenge nyumba ya Allah ambayo ni Al-Kaaba. Mwanawe akamwambia naam, ni amri ya Allah hiyo, tujenge. Sasa Mwenyezi Mungu anatuelezea taswira ya Nabii Ibrahim wakati ananyenyua foundation pamoja na mwanawe, akimpatia mawe Ibrahimu akiyapanga kwenye msingi alayhi salatu wassalam. Anasema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismailu, kumbukeni vizuri wakati ule Ibrahim akinyenyua misingi ya nyumba yeye pamoja na Ismail. Nyumba hii ni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni amalu salih ya kujenga nyumba ya Allah tabaraka wa ta'ala. Leo tuko na kujenga msikiti, tuko na kujenga madaris, tuna kujenga hospitali, kuna kujenga vitu ambavyo kwamba mtu anapata ajira na ibada mbalimbali. Mfano wake ni huu, tusikilize vizuri. Kumbukeni enyi Waislamu, pale wakati Ibrahim akinyanyua misingi ya nyumba yeye pamoja na Ismail. Wakati huo Ibrahim pamoja na Ismail kila wakati wakibandika jiwe, wakisonga mbele, wanasema Rabbana taqabbal minna, e Mola wetu, e Bwana wetu, tunakuomba tukubalie sisi amali hii, tukubalie amali hii. Kumbuka aliamrisha kujengwa nyumba hiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala, na aliyeamrishwa ni baba wa tauhid Ibrahim alayhi salatu wassalam. Inajengwa na nabii na nabii mwingine Ismail, wote hao ni manabii wa Allah subhanahu, wanajenga nyumba ya Allah subhanahu, lakini kila wanaposonga step moja mbili, Rabbana taqabbal minna, e Mola wetu tukubalie sisi. Hii ndio aya mwanachuoni al-Imam bin Baz al-Sheikh rahimahullah alipokuja kuitafsiri hii, mpaka anasema yule bwana pale msikitini, nilimpata sheikh nikamwona sheikh ameanza kulia, baka akthara min 5 daqaiq, alilia takriban zaidi ya dakika 5. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Piga mstari hapa, rabbana taqabbal minna, e Mola wetu tukubalie sisi, mimi Ibrahim na mwanangu Ismail katika ujenzi huu wa Al-Kaaba au ujenzi wa nyumba hii, kuenua misingi ya nyumba hii yako, tukubalie Allah. Kinachomliza shekhe hapa, kama manabii Ibrahim anaomba kukubaliwa matendo yake, jambo lake hili likubaliwe na Allah. Sisi ni mambo mangapi tunayafanya ambayo hata hatuombi kule kukubaliwa? Mwenyezi Mungu amekubali, sawa, Amerudishwa. Sawa, haya tajua mwenyewe. Si acha tuswali tu, acha tusome Qur'ani tu, acha tufunge tu, hata tujenge madarasa. Unafika pahali msikiti umejengwa Allah ovyo ovyo, mtu amepewa senti takriban za msikiti wa milioni 3, 4, 5, milioni 2 labda au 1.5, nenda katika msikiti katika sehemu za mashambani, katika msikiti kazuri fulani hivi, lakini anafika pale anajenga msikiti, choo kibovu, msikiti unapukusika, cement, mchanga mtupu, ground floor inapasuka pasuka, hata miezi miwili haijaisha, zulia ni plastiki, mchanga tele msikitini. Subhanallah. Kukija mvua msikiti unavuja kana kwamba uko chini ya mti. Yani amepewa kima cha kufanya kazi ile ya ujenzi wa msikiti, lakini atazikata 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 senti zile, hataki kujua cha kukubaliwa, hataki kujua chochote. Ndugu zangu mnaosimamia nyumba za Allah katika ujenzi, mnaokusanya fedha za waumini sehemu mbalimbali, mkaaminiwa kwamba nendeni mkasimamia sehemu fulani kujenga misikiti. Sikilizeni hili la Ibrahim, anamuomba Allah amalia ya kuenua misingi ya Al-Kaaba, Mwenyezi Mungu tukubalie ibada hii. Sasa al-Imam Al-Sheikh Ibn Baz rahimahullah alipokuja kuifasiri aya hii, awala shay, jambo la kwanza kabisa alianza kuangua kilio, alilia sana. Anaeleza mu'min akthara min 5 daqaiq, kilio takriban zaidi ya dakika 5. Walam yazid ala qawli, na katika kilio chake hiki na kuifasiri aya hii hakuzidi maneno yoyote aliyoyazungumza au tafsiri yoyote, bali alisema hivi: amrun makhsusun, amri hii ya kujenga nyumba hii ya Al-Kaaba ni amri maalum inatoka kwa Allah tabaraka wa taala. La'abdin makhsusin, tena imeletwa amri hii kwa mja maalumu, sio puyanga huyu, sio mtu wa kawaida. Ibrahim huyu ni baba wa tauhid ambaye Mwenyezi Mungu amemwamrisha mpaka mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba afuate mila ya Ibrahim. Sasa huyu baba wa tauhid huyu Ibrahim al-Khalil, Khalilullah, anapewa amri maalum. Anasema mwanachuoni, amrun makhsusun, amri hii ya ujenzi wa Al-Kaaba ni amri maalumu sana, liabdin makhsusin, tena imeletwa kwa mja maalum, biamalin makhsusin, amri makhsus imeletwa kwa mja makhsus, tena kazi yenyewe ya ujenzi ni kazi maalum, fi makani makhsusin, tena sehemu maalum, sio hata simame mtu tu kijijini huko anajenga Kaaba yake. Sikia sehemu fulani kuna Kaaba imejengwa, watu wanajenga Kaaba yao na tufu huko. Kaa mara sijui pale fulani kuna watu wamejenga Kaaba yao huko. Al-Kaaba ni amri makhsus kujengwa kwake kwa muda makhsus aliamrishwa, tena mahali makhsus ilipotakiwa kujengwa, sehemu takriban 3 ama 4 takatifu zote. Amri yenyewe ya ujenzi wa Kaaba ni maalum, muda aliyepewa amri hiyo ni maalum, amalia yenyewe ni maalum ya ujenzi, tena mahali ilipokusudiwa kujengwa Kaaba ni maalum paki vyake kabisa. Khairu bikai dunia, sehemu ambayo kwamba ni bora katika mgongo wa dunia nzima. Wa madhalika, na pamoja na hilo la kwamba ni amri makhsus kwa mja makhsus katika sehemu makhsus, tena kazi makhsus, pamoja na yote haya, daraja zote hizi adhim, tukufu sana, Wa maa dhalika yas'alillaha, pamoja na yote haya Ibrahim anamwomba Mwenyezi Mungu, anamuomba Allah alqabul, kwamba akubalike, akubaliwe amalia yake na ujenzi wake. Leo wewe unajenga msikiti katikati ya wachawi na ndio umejifurisha kweli kweli yani. Unajenga kamsikiti kako cha kupukusika cement, hakina vyoo, inna lillah, kina vuja. Na ndio amalia hii, mtu kafurisha mgongo kweli kweli, amefanya jambo kubwa. Ndugu zangu, juhudi zetu zote za amalu saliha, la budda an nas'al Allah alqabul, hakuna budi, sio kujibosisha, kujisifia, kutaka sifa, bali tunatakiwa tunyenyekee kwa Allah na tuombe kabuli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma infajara bilbuka rahimahullah, alipofikia hapa, thumma yas'alillaha alqabul, pamoja kwamba amalia yenyewe ni maalum, aliyepewa amalia hiyo ni maalum, sehemu iliyojengwa ni maalum, amri yenyewe ni maalum, anaomba kwamba akubaliwe. Sheikh Ibn Baz akaangua tena kilio, akaanza tena kulia. Thumma infajara bilbuka rahimahullah. Uzito wa ikhlas. Leo sisi tunatiana motoni tu kila kukicha na kutoana. Simsikize bwana, huyo bwana si salafi huyo, huyo bwana kadha. Hata wewe unajidai kwamba ni salafi, is'alillah alqabul. Hata wewe unajiona kwamba upo sawa, usawa wako uliokuwa nao, is'alillah alqabul, muombe Mwenyezi Mungu akukubalie matendo yako hayo. Wallah, lao ingelikuwa kweli tuna ikhlas katika majambo yetu ya dini yetu, basi watu wangekumbatia Uislamu kweli kweli. Lakini leo aliyokuwa ndani ya Uislamu anafurushwa, aliyokuwa nje ya Uislamu ndo anafukuzwa kabisa. Mtume alayhi salatu wassalam, yeye alikuwa akitaka apate watu tu wakae hivi wamsikize, afundishe maneno ya Allah. Leo sisi wakisimama watu wakiandaa kongamano, wakiandaa mkusanyiko, jamani, njoni mufundisha watu dini bana, matablighi au jamaa matablighi au mubtadi'in au bana khurafat au. Ndugu yangu, alitaka mtume tu aiwaite watu wamsikize, asomee Qur'an. Leo watu washakusanywa, ndoni sasa mashekhe mtoe ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Abana matablighi bana, kuna hesabu ya siku tatu bana. Kuna vitu ambavyo kama mwanadamu wasakata anil ashya rahmatan lakum, kuna baadhi ya masala Mwenyezi Mungu alinyamazia ili ni huruma tumhurumiwa. Lao sisi tungepangiwa program kutoka mbinguni na Allah subhanahu wa ta'ala, nyie kila wiki mna siku tatu lazima hizo za dawa hizo, kila mwezi mna siku 20 hizo lazima za dawa hizo, hakuna hakuna kuhangaika maisha, lazima mtoke mkafanye dawa. Hii ni sehemu ambayo Muislamu anatazama wasaa wake. Mimi ninaweza kutoka siku tatu, ninaweza kwenda siku zangu mbili, ninaweza kutoka wiki nzima mie nikaenda kufundisha watu dini. Kama unaweza shekhe, nenda kufundisha watu dini. Lakini tunaambiwa bana, kutoka siku tatu bid'a, kutoka siku tano bid'a, kutoka siku nne bana, wewe kuja hiyo. Yale yaliyokuja yapi, mbona mmeyafanya? Is'alillaha ya Abdullah alqabul, ewe mja wa Allah, muombe Mola wako kukubaliwa hicho unachokifanya cha khair. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun wa ana rabbukum fattaqun.
Hakika umma huu wenu huu ni umma mmoja, na mie ndio Mola wenu, basi niabuduni. Huu ni umma mmoja. Leo wanakuja watu wa tablighi kwenye msikiti, watu wa tablighi kwenye msikiti wanakuja. La kusikitisha, wanafungiwa msikiti leo. Imam ni salafi, maratib ni masalafi, muadhini ni salafi. Kwa tablighi hana nafasi kwenye msikiti huo. Mfungulieni msikiti hao. Wakishakaa wekeni kikao, hebu tuelezeni dawa yenu, waelimisheni, sio kuwafukuza, sio kuwafungia misikiti. Tokeni nao mkawafundishe dini ya Allah, tokeni nao mkawapatie ahaditha sahiha, tokeni nao mkawapatie tafsiri ya Suratul Ikhlas, tafsiri ya Suratul Falaq, tafsiri. Tokeni nao mkawapatie sasa yale maneno ambayo kwamba yanastahili kutolewa, sio kuwafukuza, sio kuwafukuza. Ndugu zangu, mimi siegemei mrengo wote, sio tabligh, sio salafi, sio nini. Utakapotaka kuniweka wewe niweke, weka unapotaka, wala ubali, kwa sababu sitafuti radhi za watu wala kupendwa na watu, natafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Nikifahamu kwamba jambo hili ni sunna, nitatekeleza kadri nitakavyoweza. Nikifahamu jambo hili ni haramu, nitaliepuka kadri ninavyoweza. Lakini ndugu zangu, tufanyeni dawa, tusiwafukuzeni watu. Nas'alillaha alqabul, kila mmoja aombe kukubaliwa kwa jambo lake jema analofanya. Tuone mfano huu wa Ibrahim alayhi salatu wassalam pamoja na mwanawe Ismail, anakwenda kuisoma aya hii. Al-Sheikh Ibn Baz, albuka yanfajiru bilbuka, tayari machozi, kilio kinasikika, kinatoka, Nabii Khalilullah anatokwa na machozi kwa amri ya Allah katika sehemu takatifu, amri takatifu ya ujenzi wa nyumba takatifu. Wa maa dhalika yasalillah alqabul. Pamoja na yote hayo, hajaangalia kwamba yeye ni mtume, hajaangalia kwamba yuko Maka, hajaangalia kwamba anajenga Al-Kaaba, hajaangalia ni mwishoni Allah, lakini anamuomba Allah, ya Allah taqabbal minna, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ahibbai alkiram, ndugu zangu watukufu wa karimu Waislam, huu ni wasia, ni wito, tunakumbushana sote ili tupate kuzitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Akhiran, jambo lingine la mwisho, tuko na kongamano katika sehemu za Kinango Mbuluni, kaunti ya Kwale, insha Allahu taala, litakalofunguliwa siku ya Ijumaa na kuisha siku ya Jumapili kuamkia Jumatatu insha Allahu taala. Karibuni sana, muje mupate chakula cha moyo. Mbio za mjini hizi tunatafuta chakula cha tumbo. Sasa twendeni kwenye sehemu za da'wa ili tuupatie moyo chakula chake. Unaweza kufika, shirikiana nasi ufike insha Allahu taala. Hauwezi, unaweza support chochote katika msafara huu, kwa usafiri, kwa ticket, au hata kwa chochote ambacho kwamba unajua hiki kwenye upande wa dawa kinaweza. Mara nyingi tunasema dawa support kwa sababu kuna mitihani mbalimbali, kuna majambo mbalimbali ambayo yatekelezwa. Kwa hiyo insha Allah unaweza kupata namba zetu za M-Pesa hapo. Support yako katika dawa hii ni sawia na kwamba wewe umefika sehemu ile na umeshiriki kuwaita watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asiyejua kuswali afundishwe kwa muda huo, Atashika kidogo, kwengine kutabaki, lakini safari ya kwanza, safari ya pili, hali itakuwa vizuri insha Allahu taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.